Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kabla sijaanza somo la leo, naomba chukua daftari lako mara moja chap chap. Daftari lako chap chap. Chukua daftari lako, andika: katika neema mpya. Katika neema mpya napaswa, katika neema mpya napaswa. Andika namba moja. Namba moja. Katika neema mpya ninapaswa, andika namba moja, kubali kutengwa na watu. Nitaenda haraka haraka. Kukubali kutengwa na watu au na eneo. Kukubali kutengwa na watu. Namba mbili, kujazwa nguvu. Namba mbili, kujazwa nguvu. Namba tatu, kuvumilia majaribu. Namba tatu, kuvumilia majaribu. Namba nne, narudia namba moja mpaka tatu. Namba moja, kutengwa na watu au eneo. Namba mbili, kujazwa nguvu. Namba tatu, kuvumilia majaribu. Namba nne, kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu. Namba tano, tega sikio usikilize Mungu anasema nini. Tega sikio usikilize Mungu anasema nini. Namba sita, tambua mpango wa Mungu. Namba sita, tambua mpango wa Mungu kwenye neema mpya. Namba sita, tambua mpango wa Mungu katika neema mpya. Namba saba, kuwa kielelezo chema mbele za watu. Kuwa kielelezo chema mbele za watu. Namba nane, patana na watu wote ulio na tofauti nao. Namba saba, uwe kielelezo chema. Namba nane, patana na watu wote ulio na tofauti nao. Namba tisa, zidisha upendo. Namba tisa, zidisha upendo kwa Mungu na kwa wanadamu. Zidisha upendo kwa Mungu na kwa wanadamu. Namba 10, kubali kuondoa chochote kinachokuzuia. Kubali kuondoa chochote kinachokuzuilia. Namba 11, mtoaji, sadaka, dhabihu, lakini pia na kuwasaidia wahitaji. Kuwa na moyo wa utoaji. Kuwa na moyo wa utoaji na kusaidia wahitaji. Namba 12 na mwisho, epuka manunguniko kwa Mungu wako. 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 Narudia, katika neema mpya zingatia hivyo vitu, na iko siku utakuja kumshukuru Mungu aliyesema na nyie leo hivyo vitu. Yaani hakikisha vyote ndani ya mwaka huu unavizingatia. Bwana asifiwe. Napenda niwakaribishe kwenye ibada kanisa zima, lakini pamoja na wale wote wanaotutazama siku ya leo katika vyombo mbalimbali. Karibuni kwenye ibada, na tunamtukuza Mungu Kwa neema yake mpya ambayo ameachilia kwetu. Alisema na mtumishi wake juu ya mtembeo mpya ambao ni mtembeo wa kupokea nguvu ya kutawala na kumiliki. Kanisa sema nguvu ya kutawala na kumiliki. Bwana asifiwe sana. Ukitazama tangia mwezi wa kwanza mkesha, kuna vitu Mungu alikuwa anaenda kwa utaratibu. Na yote ni kwa sababu ametutamkia baraka kwamba ni mwaka wa baraka na neema tele. Sasa kadri tunavyoenda anazidi kutufunulia ni vitu gani tufanye ili tuweze kukaa katika neema ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuweza kuona matunda yale. Lakini leo amekusudia pia tuanze mtembeo mpya ambao tutatembea nao kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, kama ni mwezi mzima, lakini ni mtembeo wa kujazwa nguvu ya kutawala na kumiliki. Bwana asifiwe sana. Na neno kuu litakalotuongoza, andika nguvu ya kutawala na kumiliki. Nguvu ya kutawala na kumiliki. Mstari utakaotuongoza katika kipindi chote hiki ni Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu ya Torati 8:18. Kumbukumbu ya Torati 8:18. Leo watu wa kamera mtanisamehe tu. Leo nitatembea sana. Bwana asifiwe. Katika mahubiri yangu sitatulia. Bwana asifiwe. Nitasoma andiko hili linalotuongoza. Maandiko matakatifu yanasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lako alilowapa baba zako kama hivi leo. Narudia, bali utamkumbuka Bwana Mungu, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana asifiwe sana. Ni andiko kuu litakalotuongoza. Lakini kama linavyojieleza maandiko matakatifu yanasema kwamba bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupaye nguvu za kupata utajiri. Sasa nguvu za kupata utajiri ni nguvu ya kumiliki, ni nguvu ya kutawala. Bwana asifiwe sana. Kwa ninatamani utege masikio, lakini hapo ulipo tamani kile kitu ambacho Mungu amekusudia uweze kukipata. Tutakwenda kuelezea, nitajitahidi kufundisha kwa utaratibu na kwa kiasi, ili nijenge msingi wa kuelewa, ili ujue tunakwenda wapi. Bwana asifiwe sana. Sasa mpango au kusudi la Mungu tangu msingi wa ulimwengu, alimkusudia mwanadamu kutawala, alimkusudia mwanadamu kumiliki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kumiliki au kutawala ndiyo asili ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema kutawala ni kwamba ni kupokea nguvu inayokufanya unakuwa juu ya vyote. Kwa kutawala, neno kutawala ni maana ni kwamba kuwa juu ya vyote. Andika, kutawala ni kuwa juu ya vyote. Kutawala ni kuwa juu ya vyote. Kutawala ni kuwa juu ya vyote. Bwana asifiwe. Lakini kumiliki ni kuwa vyako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nguvu alionayo rais anatutawala sisi, si ndio? Anatumiliki sisi, si ndio? Anaweza akasema leo Ebeneza ifungwe na ikafungwa. Bwana asifiwe. Anaweza akasema leo msiamke, yani atakaye kutwa nje leo ni viboko, hautakuja kufungua duka. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nguvu ya kutawala, inakuwa juu ya vyote. Bwana asifiwe sana. Lakini nguvu ya rais ni nguvu ndogo kuliko nguvu ya Mungu, kwa sababu nguvu ya Mungu inamiliki mpaka nani? Rais. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiwa na nguvu ya Mungu ya kutawala na kumiliki, unatiisha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa asili ya Mungu ni kutawala.
Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Wakati ulimwengu huu ulikuwa ni giza na utupu. Sasa ndio ujue sasa ile nguvu. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa na nguvu ya kuimiliki na kuitawala hili, na ndio maana aliweza kutenga giza. Akaliondoa giza, akaondoa maji. Bwana asifiwe sana. Akaumba kila kitu kwa sababu alikuwa na nguvu. Tunaelewana hapo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu asili yake baada ya uumbaji alikuwa amekusudia kwamba sisi wanadamu wote tuwe na nguvu ile ile, yani ile ile nguvu ikae wapi? Ndani yetu. Mwambie jirani yako ikae ndani yetu. Lakini ni kwa nini ikae ndani yetu? Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini ikae ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwape siri moja hapa leo. Andika Wakorinto wa kwanza 3:9. Wakorinto wa kwanza 3:9. Maandiko matakatifu yanasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Mwambie jirani yako, maana mimi nafanya kazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa kama tunafanya kazi pamoja na Mungu, tunastahili kuwa na nguvu ya kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa katika msimu huu mpya ambao Mungu ameachilia baraka, ameachilia neno la baraka kwetu. Sasa ili tuweze kuona matunda, ni lazima tuwe na nguvu ya kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu gani sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu, na ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza akaachilia uwezo wa kutawala. Sitasoma hapa. Mwanzo 1:28. Utakwenda kusoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata mwanadamu alipomkosea Mungu aliendelea kuachilia ile nguvu. Bwana asifiwe sana. Yaani hata mwanadamu alipomkosea Mungu, lakini Mungu bado alikuwa anatamani ile nguvu ikae na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Mwanzo 9. Twende Mwanzo 9. Nataka niwafunulie kitu hapa. Nawajengea msingi ili tukiingia kwenye maombi uone matokeo. Bwana asifiwe sana. Mwanzo 9:1 nitasoma. Maandiko matakatifu yanasema, Mungu akambariki Nuhu na wanaye, akawaambia, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi, atawaogopa ninyi na kuwahofu, atawaogopa ninyi na kuwahofu. Ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojazwa katika ardhi na samaki wote baharini vitatiwa mikononi mwenu. Nguvu ya kumiliki. Kuna nguvu ya kutawala na nguvu ya kumiliki. Tambua mwanzoni mwanadamu amemkosea nani? Kamkosea Mungu. Lakini upendo wa Mungu ulivyokuwa mkubwa, akaendelea kuipenyeza ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaiona ile ile nguvu kwa Ibrahim ikawa inatembea, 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 inatembea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanadamu ni watendakazi pamoja na Mungu, ni lazima uwe na hii nguvu ili umletee Mungu nini? Matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeona Sauli pale kwako? Pale ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna siku nyingine tamu zaidi, si ndio? Lakini ipo nguvu ndani ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo natakiwa upokee nguvu zaidi. Kila atakayekunywa supu pale, kama anaumwa apone. Huyu ni kutenda kazi pamoja na Mungu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sijui unanielewa. Yaani kwenye biashara yako unapopokea uweza, yaani katika biashara yako Mungu akaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unauza matunda, unauza vitenge, kwamba atakayekitumia hiki akiwa na tatizo lolote akapona. Kwa sababu gani? Uko nguvu ya kutawala ndani yangu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo huu ni uweza wa Mungu juu ya vyote unafanya kuleta matokeo. Ni uweza wa kifalme. Mwambie jirani, uweza wa kifalme.
Uweza wa kifalme. Nimewaambia kwamba asili ya hii nguvu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Twende Isaya 9:6. Isaya 9:6. Jamani, nawajengea msingi tu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawajengea msingi. Isaya 9:6. Mtasoma. Maandiko matakatifu anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nguvu ya kumiliki na kutawala ni nguvu au ni uweza wa kifalme, sio uwezo. Uwezo una mwisho, uweza hauna mwisho. Bwana asifiwe sana. Sasa asili ya hii nguvu ni Mungu ambaye ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye ni Yesu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba hata Yesu sasa ili afanye kazi pamoja na Mungu ni lazima avikwe uweza wa kifalme. Pige Bwana makofi kama unanielewa. Haleluya. Yaani matokeo yote ya Yesu ni nguvu ya kumiliki na kutawala. Vyote vilikuwa juu yake. Anasema mimi nimepewa vyote duniani na mbinguni. Pigie Bwana Yesu makofi. Ni jambo la kushangaza. Yaani Wakristo wengi ni jambo la kushangaza. Hatutembei katika kanuni za kimungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira haya si ya kuhubiri mambo mengine. Majira haya ni kuthibitisha uwezo wa kifalme ambao unao ndani yako kwa watu. Bwana asifiwe sana. Yaani kuthibitisha, yaani mama Alani, mtu akikwambia vipi mtumishi? Vipi mtumishi? Unasali sali gani? Unasema kwa jina la Yesu. Nikiangalia katika ulimwengu wa roho ninaona umefungwa wewe. Pokea nguvu, inamrusha kule, anafunguka. Uweza wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia katika kila kitu chetu ambacho tunataka kukipata, tunataka baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Wakristo wengi tunaishi katika mafanikio, si baraka. Mafanikio yanaisha. Mafanikio hata mwizi anayo. Mafanikio hata kahaba anayo. Bwana asifiwe sana. Lakini baraka si kila mtu anayo. Ni watu waliokubali kumshika Mungu, wenye nguvu za kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mama Beli, mimi nikija kwako nikikuomba milioni 10 si kitu cha kuuliza. Mkristo anatakiwa kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo leo anatakiwa awe na nguvu. Yaani unatoka unamwambia wewe sikiliza, mimi nataka milioni 100 nifanye biashara. Anatii kwa sababu ile nguvu inatiisha. Ni nguvu ambayo iko juu ya vyote. Mpigie Bwana makofi kama mnanielewa. Haleluya. Kwa Mungu amekusudia kwamba huu ni msimu wa kujazwa hii nguvu. Sasa tazama, uweza wa kifalme uko mabegani mwa Mungu. Yesu Kristo, mtoto anazaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili utende kazi na Mungu, ili ufanye kazi na Mungu, ni lazima uvikwe huu uweza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tuna Roho Mtakatifu ndani anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kama sikosei ni Yohana Mathayo 4:1. Anasema Yesu aliongozwa na Roho nyikani. Lakini baadaye akasema akashuka kwa nguvu, akashuka kwa nguvu. Aliongozwa na Roho, lakini akashuka kwa nini? Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Roho ndani atakuongoza vyote. Lakini kuna wakati unataka kuchukua kitu huwezi, mpaka uwe na uwezo wa kifalme juu mabegani mwako ndio unaweza ukachukua. Unaweza ukachukua. Sasa Wakristo wengi tumeridhika kuona ndoto, kuona maono. Hayo maono yatatimiaje kama huna nguvu ya kutawala na kumiliki? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa ni mtu wa kuambia watu na maono haya, na maono haya, na maono haya. Mwisho wa siku ataona wewe ni kichaa, kwa sababu ni vitu ambavyo havitokei. Haleluya. Bado hamjanisikia. Kuna watu leo watapandishwa viwango. Kuna watu leo watapandishwa viwango. Kuna watu leo vipawa vitafunguka. Kuna watu leo hamtaomba, hamtaomba. Yaani hauombei pepo mara 20. Bwana asifiwe. Uweza ukishuka, yani unatamka ni kule shughuli imeisha, unafanya mambo mengine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna watu leo wanakwenda kuongezeka viwango. Kuna watu leo vipawa vinakwenda kufufuka. Kuna watu leo, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe. Nguvu hii ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Mtenda kazi pamoja na Mungu ana kusudi la Mungu. Mimi nawe tuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize hapa, kuwa makini hapa napoendelea. Anasema nguvu hii imefichwa katika vipawa na karama. Mwambie jirani yako, nguvu imefichwa katika vipawa na karama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nguvu hii imefichwa, na ndio maana anasema leo vipawa yani leo vipawa vifunguke. Tunaishi katika maisha ambayo hatutendi sawa sawa na vipawa na huduma za Mungu alizoweka ndani. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Yesu. Tuanze na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa wakati ametoka sasa kwa Farao, akimbilia wapi? Utumwani. Bwana asifiwe sana. Hakujua yeye ni kiongozi. Haleluya. Hakujua ni kiongozi. Lakini sasa sikiliza sasa. Baada ya wakati kufika, Mungu anamtokea. Uwezo wa kifalme ukajaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa nimeona mateso watoto wangu. Lakini baadaye akamwambia nakutuma nani? Wewe. Nakutuma nani? Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule uweza ulivyokuja ulidhihirisha kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Frank, iko hivi, ili utende kazi na Mungu. Ili utende kazi na Mungu. Sikiliza. Ije nguvu, mfano katika biashara zako, si ndio? Kuna kipawa ndani, si ndio? Sasa ile nguvu inapokuja inathibitisha utenda kazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, labda nifanye hivi. Sauli, si ndio? Sauli ni mtendakazi pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namtukuza Mungu pale kwake, analeta sana watu wapi? Ukumpigieni Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani Mungu leo akupe ule uwezo wa kifalme. Hicho kitu ambacho kiko ndani kikalete matokeo zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu akinywa mchuzi tu ule pale, ana kansa inapona. Unajiuliza mbona biashara yangu haina wateja? Una uweza gani wa kifalme ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu uko pale pale kwenye duka lako, labda wewe ni muombaji, nguvu inakuja, mteja anakuja pale, unamuombea. Watu watakuja kuombewa na kununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakuja kuombewa na kununua kwa sababu unatenda kazi pamoja na Bwana. Lakini yote ni kwa sababu gani? Upo uweza wa kifalme wa kutawala na kumiliki. Yaani katika watu ambao hatupaswi kulia ni watu tuliomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maarifa hayo tunafichwa. Basi leo Mungu kwa neema yake anatufunulia katika watu ambao wanatakiwa wawe mfano kuliko wengine ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna tajiri aliyekuwa tajiri kama Ibrahim. Hakuna tajiri kama aliyekuwa tajiri kama Suleiman. Wakristo tunatakiwa kuwa na utajiri wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vyote ni katika kumtukuza Mungu. Kwa tunauona uwezo wa kifalme ukitenda kazi kwa Yesu. Sikiliza, kufufua watu ni uwezo wa kifalme mabegani. Kukusanya makutano, Frank, kuna wakati tunahubiri watu hawaji. Sikiliza leo, Mungu anakwenda kuachilia kitu cha ajabu kwako. Ukisimama tu ukisema, watu wanakuja. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ule uwezo aliokuwa nao Kristo leo unakwenda kutendea kwenye hii kanisa leo. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kanuni za kiroho, kuna kanuni za kiroho usipozi apply hizo utaishia kuona wachungaji hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngojeni niwape siri moja. Kuna watu ni wajanja kwenye Biblia. Twende Wafalme wa Pili 2. Wafalme wa Pili 2. Sikiliza uone wajanja sasa wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajanja wa kiroho. Anasema ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni na kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, Maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama ishivyo roho yako ishivyo, sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakuacha. Akanyenyekea, akalia. Maandiko matakatifu yanasema akalia, akararua mavazi yake. Lile vazi likafanyeje? Likashuka. Si vazi kimwili, ni nguvu, ni uwezo wa kifalme. Bwana asifiwe sana. Si vazi kimwili, ni uwezo wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua ni uwezo wa kifalme, yuko Yordani pale, ameshaacha na bwana wake, anatakiwa avuke ng'ambo. Akachukua ule uwezo wa kifalme, akapiga Yordani kapasuka, akapita. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nasikia nguvu ya Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani leo upokee kitu. Sasa mimi leo niko najenga foundation tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Frank ni walimu watakuja kufundisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nguvu hii tunarithishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarithishwa na Mungu. Imerithishwa kwetu kupitia njia ya Kristo kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima tutambue, kwa sababu kikubwa ni kutambua hii nguvu inabeba nini, hii nguvu ina vitu gani ambavyo vinanifaa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima tuige, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Kristo, ni lazima tufanane naye. Haleluya. Kwa ni lazima tuige sasa yeye ule uwezo mabegani mwake ulibeba vitu gani vya kiroho ambavyo mimi leo vinakwenda kunisaidia. Haleluya. Andika nguvu hii au uwezo umebeba vitu vifuatavyo. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Ibrahimu ilikuwa ni kwamba tulikuwa ni neno, ndugu toka, roho ya kumcha Bwana anatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoe mwana wa sadaka, anatoa. Wanakuja wageni, anatoa sadaka. Roho ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu wakati anashuka, ile nguvu ya kifalme inashuka, zilishuka hivi vitu saba ndani. Kwa kuna wakati wewe hapo ulipo, hekima tu itabadili maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa tu yatabadili maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapika vitumbua, wenzako wanaweka mchele, si ndio? Wanaweka mchele, aweke kingine. Maarifa kimwaga vya ndugu ili uuze. Yaani hapa chukua tairiki, weka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa. Sikiliza. Suleiman alikuwa ni kiongozi, si ndio? Alivikwa uwezo wa kifalme. Lakini kitu kilichotenda kazi yake na kilichobadilisha kabisa maisha na kufanya kujenga hekalu la Mungu na nyumba yake ilikuwa ni hekima na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uweza ukija unashuka na hizi roho saba, hivi vitu saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika kila kitu utakachokifanya, katika kila kitu utakachokifanya, tambua kwamba uweza umeshuka na hivi vitu. Kama watu walikuwa wanakuona una hekima, leo ukitoka hapa utakuwa na hekima kama Suleiman. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa huna ufahamu na mambo ya kimungu na mambo mengi, leo unatoka hapa na ufahamu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa hauna maarifa, utapata maarifa ya kimungu leo. Kama ulikuwa hauna upako, leo upako utatembea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa hauna nguvu, leo nguvu itatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo uweza unashuka, unakufanya kuwa mtu mwingine. Huwezi kuziona baraka za Mungu pasipo hii foundation ya uwezo wa kimungu kushuka mabegani mwako. Tazama, Elisha anavuka Yordani. Wale manabii wanashangaa, wanasema angalia, roho ya Bwana wake iko juu yake. Watu watashangaa. Mimi nakutabiria leo ukitoka hapa watu watashangaa. Nakutabiria leo ukitoka hapa watu watashangaa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sikiliza, utajiri wa mataifa hauji pasipokuwa na uwezo wa kifalme. Heshima kazini haiji pasipokuwa na uwezo wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazini kwako utakuwa na mamlaka kutiisha mpaka wale mabosi ambao wanajidai ni kimdomo mdomo, wewe unatiisha kwa sababu una nguvu ya kifalme. Hamjanielewa?
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Siku moja nilitoka hapa, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2022 mwezi wa 7. Nilienda Dodoma. Nilienda Dar es Salaam, nikaenda Dodoma kufuatilia usajili wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza kilichotokea. Nimeenda nilifikia hoteli moja hapa Dodoma inaitwa DS Hotel, hoteli kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kafika pale nikalipa, kwa ni chumba na sebule yake. Bwana asifiwe. Mimi si mnyonge, yani mimi sifiki huko, si chumba kimoja na nataka nije sehemu nikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaye Yesu ambaye ni mkubwa. Bwana asifiwe sana. Ninaye Yesu ambaye ni mkubwa. Bwana asifiwe. Sasa niko pale, wakanipokea ule usiku, nikatulia, nikatafakari, nikamwambia Bwana, dhihirisha uweza wako hapa. Watu wanitambue kama mimi ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sijawahi kumwambia mtu, sikiliza kwanza kilichotokea. Usiku Mungu anasema na mimi juu ya dada ambaye yuko pale mapokezi. Kaniambia, umeona huyu ana ndugu yake ni mgonjwa, anaumwa kansa na yuko hospitali. Nenda kamwambia, alafu tamka neno. Tena nilinyuka kaunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimenyuka kaunda. Mchungaji, mchungaji, mchungaji. Nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nampenda Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hata kuongea kwako kutabadilika. Sikiliza. Wanaojua hospitali, mfano Muhimbili, ukifika muda ambao sio kuona wagonjwa huwezi kuingia. Kuna mgonjwa ndani, anatakiwa aongoze sala ya toba. Pita. Umekuta mpaka foleni pale wanasubiri. Mimi nikapita. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimekuja kumwombea mtu. Nikamwambia Bwana Yesu amenituma. Akaniambia pita. Uwezo wa kifalme unatisha, yani vinyangala nyangala vyote vinakuwa chini yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sikiliza, wakati huo niko Dodoma, nikaambiwa kwamba ninahitaji zile nyaraka zigongwe muhuri wa mwanasheria. Mwanasheria niliyepewa namba zake yuko katika mahakama ile ya kanda. Nikaambiwa takiwa upite pale. Bonge moja la ghorofa. Sasa nafika tu, mlinzi wa Suma JKT ananipokea, ananichukua, ananipeleka mpaka kwa dada reception. Reception ananichukua, ninakwenda kuwekwa katika chumba cha ma VIP. Sijajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule jamaa akaja akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia bwana gonga bwana, ni kazi ya kanisa hii. Nikamwambia basi sawa, shika shilingi 15,000 ya soda. Nikatoka. Bwana asifiwe sana. Uweza wa kifalme. Sikiliza. Yaani Jumapili inayokuja hapa na mimi nitakuwa ni shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tujifunze kwa Elisha. Elisha alilia, alitamani. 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 Mwenye kiu aje anywe kwangu, si ndio? Alitamani. Kwa uweza wa kifalme unaleta matokeo. Sikiliza, unatafuta hela. Ukitafuta hela kwa nguvu zako itafika sehemu zitakwama. Si ndio? Mwambie Roho Mtakatifu, kama kweli mimi nimebeba uwezo wa kifalme na niko kwenye biashara yangu leo, acha kifanyike kitu cha kimungu na wateja waendelee kufurika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo mama Lani pale kwako, akija mtu tu unampata chapati anakula, mapepo yanalipuka. Utaambiwa si umeona? Wakamwambia asubuhi na mapema ukifika pale saa 12 tamka maneno ndani, mwaga dawa nje, wanafanya. Mlokole leo ukimwambia ukifika ofisini funga afu piga maombi. Piga kabisa maombi mpaka watu wasikie. Anaogopa. Sema nitapokea nguvu ya kushuhudia siku ya leo. Sikiliza, unapiga maombi mpaka watu waseme hakika huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, mwanzo wa kupiga maombi watakuja kwambia, ndugu, vipi? Na mimi natamani kuwa kama wewe. Umeshafanya kazi pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiona wateja wanakuja pale, Watu wanaendelea kwenda kwa waganga kwa sababu wa Kristo maarifa.
Ya kubadilisha vitu hatuna. Ile uwezo wa kifalme hatuna. Tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi, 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 mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mambo mengi. Ukimwomba mtu hata laki hapa ataanza kulialia. Si ndio? Bwana naomba laki hapa. Unajua nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Haujajua kuteka hazina za gizani. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, siku ya leo uweza mpya na utamani. Sasa Yesu alikuwa na hivi vitu saba. Nilishafundishaga, lakini huu ni uweza wa kifalme unashuka na hivi vitu. Kuna watu wengine walitoka kwa ajili ya maarifa, kuchonga tu vitu vya nyumba ya Bwana, waliachiliwa maarifa. Uwezo wa kifalme unakuja kufufua vitu vya ajabu, unakwenda kurejesha vitu vya ajabu. Bwana asifiwe sana. Kwa sisi kama wanafunzi wa Kristo tunapaswa kufanana naye, kupokea hii nguvu ili tuweze kutenda sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Lakini pia nguvu hii ilikuwa ni msingi wa ukombozi. Msingi wa ukombozi. Ukombozi wetu sisi umetokana na hii nguvu. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba hufungua vipawa na karama ambazo zipo ndani yetu na kuanza kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Matendo ya Mitume 3:1, mitume walikaa na Yesu lakini walikuwa hawawezi kushuhudia. Mitume walikaa na Yesu lakini walikuwa hawawezi kwenda kuhubiri. Bwana, utageuza kuwa mtu. Sikiliza, leo tunakwenda kugeuzwa kuwa watu wengine. Aliyefungua moyo wake leo anatoka hapa anakwenda kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kuna watu leo watatoka kuomba kiwango cha kuomba lisali moja, wataenda masaa 4, 5 mpaka 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie mnaona maono, mnaona, yani mtaanza kuona waziwazi. Leo kuna watu watasikia sauti hapa wazi wazi, Yesu akiwa anasema nao. Bwana Yesu asifiwe. Leo inakwenda kufungua kila kitu. Unakwenda kugeuzwa kuwa mtu. Sikiliza. Mimi kitendo cha kutolewa Dar es Salaam kuja hapa, niligeuzwa kuwa mtu mwingine. Nishasemaga mimi siwezi nikaondoka Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kuacha hata kunywa pombe. Haleluya. Nimegeuzwa kuwa mtu mwingine, lakini sitaki kuishia kugeuzwa, ninataka niwe ninapanda viwango. Na mimi leo nitapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, na mimi leo nitapanda. Haleluya, haleluya. Yaani leo kuna watu watasogea mimi nilipo, alafu na mimi ninapanda. Pigie Bwana Yesu makofi kama mnanielewa. Haleluya, haleluya. Leo tunakwenda kugeuzwa kuwa watu wengine. Sikiliza, fungua moyo wako tu. Maandiko matakatifu yanasema mtakeni Bwana. Mtakeni Bwana. Namba 1, namba 2 na nguvu zake. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tumemkosea Mungu hapa. Neno la Mungu linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Ulitaka nguvu zake, uliziona zinafanya kazi ndani yako. Kwa hiyo tumeliasi neno la Bwana. Ndio maana tuko hivi tulivyo. Alex, upo? Upo? Leo nataka ubadilike. Bwana asifiwe sana. Leo kila moja moja leo kwa hapa, mimi natamani tubadilike. Twende viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nitoke katika viwango hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, nataka nitoke. Hapo ulipo ndani yako tamani. Mwambie Bwana, ninatamani uweza wako wa kifalme. Unigeuze na kunibadilisha siku ya leo. Unigeuze na kunibadilisha siku ya leo. Kanuni ya kupokea. 1, kumkiri Kristo. Na hapa leo nitatoa nafasi kwa ambaye haujaokoka. Ambaye haujaokoka utapita mbele kabla tujaanza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye ulianguka na leo unataka kuinuka tena utapita mbele. Sala ya toba, alafu mambo mengine yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili ni kutakaswa. Haleluya. Sikiliza. Wakati hii nguvu inashuka kwa Sauli ambaye baadaye aliitwa Mtume Paulo, alipokutana na Yesu alitakasika, alitakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitakaswa, akageuzwa kuwa mtu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza.
Unaweza ukahisi ni maneno yangu, lakini utaona kitakachotokea. Bwana asifiwe sana. Unapandishwa viwango. Sikiliza, kanisa linakuwa, Ebeneza inakuwa, uwezo wa kifalme unatufanya tuwe juu. Watu wataenda kukutafuta. Bwana asifiwe sana. Na walioanza kukutafuta sasa wataanza kukuletea hata zile hazina za gizani wataleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope imekuja kwa nani, usiogope imekuja kwa kahaba, imekuja kwa mlevi, wewe takasa. Sijui mnanielewa hapo. Maana leo mlokole akipewa shilingi 10,000 na mlevi anasema mwenye dhambi. Unamjua Mungu wewe? Wewe unamjua Mungu? Kahaba, kahaba, kahaba aliwaficha watu wa Mungu Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wa Mungu wangejua kama ni kahaba ingekuwa. Sikiliza, nachukua na takasa. Umeiba utajua mwenyewe. Mimi nachukua nafanyeje? Natakasa. Iko mamlaka, iko nguvu ya kutawala. Sikiliza, ilikuwa si rahisi kahaba kushuka chini ya miguu ya Yesu na kumiminia mafuta. Tunajionaga sisi ni watakatifu sana, alafu walioasi hawafai. Tumeambiwa kwamba tuwapende, zidisha upendo kwa watu wote, kwa Mungu na kwa wanadamu, wenye dhambi na wasio na dhambi. Uwe kielelezo cha kuwavuta watu kwa Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ninatoa nafasi. Wakati nibadilishe niweke ule wimbo wa Holy Spirit. Andaa moyo wako ambaye unajisikia kwamba ulirudi nyuma, unataka kurudi kwa Kristo leo, njoo. Kama haujaokoka.